Siwezi kuuza mwili wangu wala kudanga. Hapana, siwezi. Siwezi. Bora tu nifanye biashara yoyote, hata kuuza matunda au mboga mboga, hata ile mitumba tu ya kutembeza majumbani kwa watu, lakini kudanga siwezi. Siwezi.
Mwanangu, kuna jambo nataka nikupe, nataka nikuambie. Usinichoke mimi mama yako. Sawa baba? Msamaha ni jambo dogo sana. Ukiona umekosea, muombe msamaha mkeo. Na ukimwomba msamaha, hutabadilika chochote na hutakuwa mwanamke. Acha mfumo dume. Zamani walikuwa wakisema kwamba mwanamume akiomba msamaha kwa mke wake ni vibaya, lakini mimi sioni kama kuna ubaya wowote. Ni katika kujenga ndoa yenu ili iweze kufana na kumea ndani ya nyumba. Umenielewa baba? Yangu ni hayo tu baba yangu. Msamaha ni kitu muhimu sana kwenu. Mimi nimemaliza. Kama ni mwenye kuelewa, nafikiri umenielewa mwanangu.
Ndiyo mama. Asante mama kwa mafundisho yako yananijenga. Nadhani ndoa safari hii kuna mabadiliko makubwa sana yatakuwepo hata kwangu vile vile. Jana umenifundisha kuhusu muda, ni kweli nimejifunza. Wanawake wanahitaji muda kwa waume zao, ni kweli, maana binadamu apende upweke. Anaweza kweli akipata upweke akatafuta mtu wa kumpa company, sasa anaweza akawa mtu mwenyewe mbaya kwake. Leo umenifundisha kuhusu msamaha. Ni kweli mama, mimi ni mgumu wakati mwingine kuomba msamaha, lakini sasa hivi sasa nitakuwa mwepesi
Isiwe mgumu. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai mwanangu.
kweli. Nashukuru mama, na umeninunulia maandazi. Siku hizi sipendi maandazi mama, kule nalishwa miogo.
Unajua nini? Anakwepa, hataki yani ile. Unajua siku hizi kuna maradhi mengi baba. Kuna visukari, mara presha, mtoto mdogo. Lakini si zamani haya hayakuwepo. Lazima yule mwanamke kuna kitu anakwepa. Na pia labda hataki uwe na mwili sana. Anataka ubaki hivyo hivyo ulivyo. Umeelewa mwanangu eh? Eh.
Mwanangu, najua mama yako mdogo amekuambia mengi sana. Na mimi na mambo mawili tu ya kukuambia mwanangu kuhusu simu. Simu mwanangu ina mambo mawili. Unaweza ukawa busy na simu yako wewe mwenyewe ukamsahau mumeo. Hilo ni jambo ambalo halitakiwi, kuwa busy na simu yako na kumsahau mume wako au kusahau mazingira nyumbani kwako. Na pia jambo la pili ni kuhusu simu ya mumeo. Kwa hiyo mwanangu, nakuomba usipende kufuatilia simu ya mumeo. Simu ya mume wako ione kama kituo cha polisi, kwa sababu itakusababishia matatizo, itakusababishia magonjwa, pressure. Sasa hivi kuna magonjwa ya moyo. Sawa mwanangu, achana na hiyo simu ya mumeo. Kuwa busy na mambo yako. Sawa mwanangu?
Sawa.
Mimi sina mengi ya kuongea. Naomba nikutakie kila la heri. Ngoja basi mimi niwe nyumbani.
Yahisi mapenzi, moyo nataka kupenda ila
Mwanangu, mpende sana mkeo. Umenielewa baba? Unajua baba ndio mchunga ndani ya nyumba. Sasa kama baba ndio mchunga ndani ya nyumba, ukimpenda mkeo naye atawapenda watoto. Lakini wewe ukiyumba, yani unatakiwa umuelekeze mkeo kufanya ibada. Yani akifanya ibada na watoto nao, mwanamke hata kama umeenda kazini, ina maana naye atawaelekeza watoto kufanya nini? Kufanya ibada. Lakini wewe ukiyumba tu, yani hakuna dini ndani ya nyumba.
Watoto wanatakiwa wasali, waende madrasa, mke asali, na haya yote ni wewe baba unatakiwa usimame wewe kama mchunga wa nyumba, na kila mtu ataenda kuulizwa alichochunga. Umeelewa mwanangu? Umeelewa? Sasa wewe unatakiwa usimame kama baba. Wewe ukisimama kama baba, ndoa yako itamea, itafana, mtafanya ibada, watoto wenu watasoma dini, wataenda madrasa. Lakini ukimuuzi mkeo, hiyo nyumba itakuwa si nyumba mwanangu.
Sawa mama. Kwenye hii ndoa nitajenga katika misingi ya kumwabudu Mwenyezi Mungu, nitafanya ibada, nitasimama kama mume bora kwenye familia yangu. Hamna shida.
Kuna kingine nilisahau kukwambia. Zinaa si jambo jema. Tuliambiwa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, usisogelee wala usikurubie. Ni kwa nini? Zinaa si jambo jema, linakata riziki ndani ya nyumba. Ukiona mmoja hakutoshi, ongeza wa pili tena, ili mradi tu uadilifu uwe nao. Umenielewa mwanangu? Na ukiona wa pili hakutoshi, ongeza hata watatu, ili familia yako izidi kufanyaje? Unachochunga ni nini? Mazingira ya familia yako, ili nyumba yako imee, inawiri, yaani uwe na kizazi kilicho bora. Umeelewa baba eh? Sasa kwenye ndoa yako mwanangu, ninachokuasa usiende kuwa askari, bondia, hakimu. Umenielewa?
Ndiyo mama.
Na umeelewa ninachomaanisha? Askari usiongee na mwanamke kwa ukali, ongea kwa utaratibu. Bondia usio ni mtu wa kupiga piga sana. Mwanamke hapigwi kwa mangumi, anapigwa kwa upande wa kanga. Umenielewa? Hakimu, usije ukajiona wewe ndo uko sahihi sana, eti kwamba mwanaume hakosei. La hasha, mwanaume naye huwa anakosea. Umenielewa babangu? Kuwa makini sana. Na hakika kwa sababu mimi nimekulea kitauhidi, nimekulea kidini, hautakuwa hivyo babangu.
Sawa sawa.
Haya mwanangu, nakutakia maandalizi mema ya kesho kutwa. Nasi tutahudhuria kwenye ndoa yako na dada zako, wajomba, kina shangazi, wote tutahudhuria inshallah.
Inshallah.
Mwenyezi Mungu akupe mke mwema, mpate kizazi chema kitakachomjua Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Inshallah. Sawa mama, mimi nashukuru kwa mafundisho mema. Asante sana. Naamini Mwenyezi Mungu atatufanyia wepesi, mimi pamoja na huyo mke wangu mtarajiwa. Asante sana. Sawa, nashukuru. Kwa hiyo ngoja mimi nikajiandae na swala la ndoa. Kwa nyewe tu mtakuja tu.
Sawa baba. Sawa.
Haya, asante sana.
Haya mwanangu.
Hey, hey.
Mashadia, juzi tu nimetoka kukwambia kwamba hapa kwangu ni mpaka Jumamosi siku ya harusi ndio ufike. Nani alokuruhusu upite getini uje mpaka huku ndani?
Bashadia, mi kwa leo nimekuja tofauti na ambavyo unatarajia au unafikiria, yani huwa nikija yani vile ambavyo umenizoea, ila leo ni tofauti. Kwanza nikupongeze kwa maamuzi ambayo umeyachukua, unataka kufanya suna, yani unataka uepuke yale mambo ya kuzini. Sasa ndo unafanya suna uoe kabisa kiuhalali. Nakupa hongera sana Bashadia. Tena nakuombea sana ndoa yenu iende vizuri, jambo lipite salama. Na ili kukuhakikishia kwamba sina kinyongo kabisa kwenye moyo wangu, nitahudhuria na zawadi nitabeba.
Aha, kilichokuleta kingine?
Kilichonileta mimi hapa Bashadia, mi pale ninapokaa kama nilivyokuambia mwanzo kwamba nilienda kukaa na baba yake Shadia, lakini mwisho wa siku akaniacha kwenye hicho chumba akaondoka. Kumbe kile chumba kodi yake imeisha.
Na mimi sina hela hapa nilipo, yaani sina kitu chochote. Kwa hiyo nimekufuata wewe, naomba unisaidie nipate kodi nilipie chumba na niweze kufanya hata biashara yoyote ndogo ndogo tu ya kunisaidia. Kwa hiyo nilikuwa naomba hilo Bashadia.
Mashadia, mimi na wewe tulishamalizana. Mimi sitaki chochote kutoka kwako, na wewe haustahili kupata chochote kutoka kwangu. Hivyo ninakuomba sana, tuachane tu kwa heri kama vile tulivyoachana. Nilikwambia usifike, usifike. Tuwekeane mipaka tafadhali sana.
Bashadia, nakuomba unisaidie. Unisaidie hela ya kulipia chumba na mtaji, kwa sababu usiponisaidia wewe hakuna mtu mwingine wa kunisaidia. Naomba sana unisaidie, kwa sababu mimi siwezi kwenda kujiuza na siwezi kwenda kuiba. Nisaidie Bashadia. Najua wewe ulinifanyia mambo mazuri sana kwenye maisha yetu. Mimi nimekufanyia mabaya mengi sana kipindi uko na mimi, nilienda nje ya ndoa, lakini wewe ukanisamehe. Mimi hata sikujali na sikuona umuhimu wowote. Nakuomba sana Bashadia, nisaidie kwa hili. Nakuomba Bashadia. Sawa, ukimya nao nijibu. Mimi ngoja niondoke.
Kuna muda unakata tamaa, unajiona hauna maana, kisa unashinda njaa. Kazi zenyewe mabala, unaenda mara unarudi bila, nyumbani unategemewa. Oh, dunia tamara povu, na sasa lishaungua, na walimwengu wa sasa.
Ah, Mponji. Blaza, tajiri. Habari za masiku. Hata mkono wa heri kidogo tu.
Shukrani. Umeona kule itoshe, umekuja tena hapa. Umekuja kufanya nini hapa?
Mponji, nimekuja hapo kwa jambo hili moja tu. Mponji, milima ikutana lakini binadamu anakutana Mponji. Na kutenda kosa sio kosa, lakini kurudia kosa ndio kosa. Nimefikiria leo sipo duniani, nitaenda wapi? Nitaenda motoni. Eh? Sababu nije kuomba msamaha yaishe. Eh? Ili baadaye nije kwenda mbinguni nikasherekea. Mponji, mimi nakiri kweli, naomba nisamehe. Ni shetani tu alinipitia. Kweli mimi nilitembea na mke wako Mponji.
Kimaro, mimi alishapita kwa sababu sasa hivi nina maisha yangu mengine. Mambo ya kukaa hapa kuombana msamaha sio watoto wa kiume. Wewe unaweza ukaenda, ila Jumamosi karibu kutakuwa na ubwabwa hapa.
Wawa.
Kuna harusi.
Mponji unaoa?
Mponji unamuoa nani?
Namuoa Mage yule aliokuwa mfanyakazi wangu wa ndani pale.
Mage. Mage huyu namjua mimi huyu. Mage ya usigeli wako, mfanyakazi wako. Ah, blaza. Sema blaza umepata jembe. Yule ni chombo, yule ni kifaa. Yaani yule mtoto ameumbwa nje na ndani kwenye moyo. Blaza, Mama Shadia pale hamna kitu. Mimi Mage, mimi unajua mimi Mama Shadia ngo simpendagi hata kidogo. Mage mimi kwa namtakaga yule. Eh? Mimi Mage shamtongozaga sana pale. Kanichomolea. Kila nikija hivi swaga hataki, kachomoa. Nishaleta vikukukuku pale. Nikajua nafanya solution, hamna kitu. Blaza ongera. Ongera kubwa. Kongole. Ah, blaza umepata. Blaza, yani Mage huyu mmoja ni sawa sana Mama Shadia 100 wale waliojirekebisha. Yule mwanamke, yule hodari, yule shupavu. Yule ndo mwanamke wa kuoana kufa na kupona.
Kimaro, inatosha, unaweza ukaenda.
Ah, sawa blaza. Lakini si umenisamehe?
Yameshaisha, wewe nenda tu.
Ah, sawa blaza. Lakini blaza, nipe kazi basi. Si unajenga? Sina kazi, sina hata 100 mfukoni blaza.
Kwa kumbe unajizuga umekuja kuomba msamaha ili upate tenda pale ya ujenzi. Ile milioni 30 imeshaisha. Malipo hapa hapa duniani. Wewe nenda, hakuna ujenzi, ushavunja uaminifu.
He. He he he. Nini? Shida nini kwangu sasa hivi? Eh? Nikae hapa. Una shida gani? Kimekusibu nini?
Wewe ulienda kwa Mponji kufanya nini?
Shi? Kwa wewe mwenyewe ulienda kufanya nini?
Mimi nilienda kuomba msamaha.
Ulienda kuomba msamaha? Mimi naenda kuomba kazi.
Unaomba kazi hiyo milioni 30 kwa?
Ah, mama haikuhusu. Milioni 30 za kwako za kwangu.
Sawa, mimi Kimaro kilichonileta hapa mwenzio na shida. Naomba basi nisaidie milioni 3.
Eh. Milioni 3 mimi sina.
500,000 je?
Sina.
Basi 50,000.
Mama, sina, sina.
Nisaidie 5,000 tu basi.
Hii? Yaani wewe kutoka milioni 3 mpaka shilingi 5,000? Uko na shida sana eh? Sikia basi. Tufanye kitu. Hayo mambo madogo sana utaipata. Unaonaje tujikumbushie? Kwenye jumba la kifahari ukumbuke?
Sikia nikwambie Kimaro. Unanisaidia au unisaidii?
Mama, ukisaidiwa saidika. Nishakwambia nitakusaidia. Eh?
Usiniguse.
Mimi nimekumisi maelekezo.
Hivi Kimaro kweli wewe una akili? Eh? Yaani mimi natoka huko na shida zangu na matatizo yangu nakuja kukuomba unisaidie, wewe unaniomba nani? Eh? Yaani na shida zote hizi nazozipitia. Haya, wewe Pwiri unatoka wapi? Wewe usinichanganye akili yangu.
Aha. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Mama,
Ah, usiniguse. Ukinigusa muone vile sura yake. Usinizoee.
sinipe hilo zaga tu.
Macho kama paka, kamshike bibi yako.
Wewe una shida. Wewe shida zikikupata, wewe utatoa tu.
We muone macho yake kama paka, kamshike bibi yako huko.
Wewe shida bado zijakupata. Zikikupata, ah, wewe utakuja tu.
Ndugu zanguni, kama ambavyo nilivyoeleza hapo awali, jambo letu ni Jumamosi hapa.
Ndio. Naam shehe.
Panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu, Jumamosi tunafunga ndoa humu ndani.
Basi haina shida shehe wangu, sisi tukupe hongera kwa sababu umepiga hatua kubwa sana, kwa sababu hata vitabu vya Mungu mwenyewe vinasema kwamba ndoa ni hatua, na hatua ndugu yetu umeipiga, so hatuna budi kukupongeza na kukutakia kila la heri. Jumamosi Mungu ajalie uhai, tutajumuika pamoja shehe wangu.
Shukrani inshallah.
Na shehe, mimi nikupongeze tu kwanza, umefikia hatua kubwa sana, kwa sababu umetoka kurukaruka kule kama kunguru na sasa hivi umetaka kufanya jambo hilo. Basi shukrani sana na Mungu akutangulie.
Inshallah, inshallah.
Na mimi mwenyewe pia shehe, sina maneno mengi ya kukwambia zaidi tu hiyo siku Jumamosi tutakuwa wote pamoja na kutakia maisha mema, na hiyo siku yani tutaenjoy kifupi.
Inshallah.
Kila la heri. Kila kikubwa ni kumtanguliza Mungu.
Okay, inshallah. Basi tuingieni kidogo ndani tuangalie mazingira hapa.
Sawa sawa.
Karibu Mashadia.
Asante Baraka. Mi Baraka, kilichonileta hapa, kwanza nataka nikuombe msamaha kwa nilichokufanyia kipindi kile, nimekumwagia maji machafu. Naomba unisamehe.
Ni vizuri umegundua kosa lako. Mimi nishakusamehe muda mrefu sana. Nimeshakusamehe.
Baraka, nilikuwa na shida, naomba unisaidie. Nisaidie mtaji tu.
Mashadia. Ina maana ulikuja kuomba msamaha kwa sababu ya kuniomba hela?
Hamna.
Labda nikushauri kitu.
Sawa, nishauri.
Jiji letu la Dar es Salaam hili, wanawake wengi sana ambao wamekosa direction ya maisha, kama hawakuweza kutumia akili, wengi huwa wanapotea. Wanajiingiza kwenye magrupu mabaya. Na mimi nikikuangalia Mashadia, kwa historia yako ninavyoijua, hautochelewa siku moja nikakukuta sehemu fulani hivi ambazo sio nzuri katika maisha yako. Ni heri urudi kijijini ukajipange, alafu rudi tena mjini.
Kwa Baraka, umeshindwa hata kunisaidia hata mtaji wa kuuza mchicha kweli?
Unajua kwa nini nakwambia hivyo? Kwa sababu hata kama nikikupa samaki pasipo kukupa ndoano ya kuvuria mwenyewe, hauwezi ukafanya kitu kizuri. Ulishapewa kitu kikubwa kicha thamani, ulishindwa kuifanya. Sasa hata kama nikakupa mtaji sasa hivi utaupoteza tu. Ila ukirudi kijijini ukajifunza yale maisha, hakika utafanya kitu kizuri sana utakaporudi mjini. Naomba niende.
Sawa.
Haya.
Labda fungu langu halijapangwa bado, niache kulazimisha, yatakuja kuniua.
Blaza vipi?
Ha, blaza. Unajua natamani nikutanie kama mwanzo, lakini sasa hivi tushakuwa watu wazima au vipi? Bwana, kuna jambo linanikeleketa.
Jambo.
Duniani watu wanafundishwa bwana. Umpata taarifa za Mashadia?
Mashadia.
Oh, Mashadia.
Mashadia huyu namjua huyu omba omba huyu.
Oh, omba omba tena.
Mashadia omba omba sasa hivi. Hii, mimi kwanza nishamchoka, kwanza nikimwona sasa hivi nakula kona.
Ah, bwana. Mimi Mashadia amekuja nyumbani kwangu na mimi mwenyewe kaniomba msamaha.
Ah, kumbe ameomba msamaha.
Kaniomba msamaha na kaniomba hela mtaji.
Ah, kwa kuomba vitu viwili. Mimi ameniomba hela.
Ah. Sema nini nikwambie kitu nani? Mimi kuna kitu nimejifunza kupitia Mama Shadia. Sisi wenyewe tunamjadili Mama Shadia leo vibaya, sisi kesho yetu hatuijui. Kwa hapo panatakiwa tujifunze kupitia yule dada.
Na hata wanawake wengine wangekuwa kama wanajifunza kupitia yule, haki ya Mungu wangekuwa wanadumu sana kwenye ndoa zao.
Ila yule bado ni mpumbavu. Natabaki kuwa mpumbavu. Sawa, ndio tunajifunza kitu. Ila kile kichwa kimoja kile ni ng'ombe 45 vichaa ambao wana mnyororo.
Mponji wewe. Hakikusikia Mponji wewe hii kauli. Kwa ile vichwa 45 ambavyo havijawekwa minyororo, ving'ombe kivichaa.
Sasa ile kichwa kule ndani ina nini?
Haina kitu.
Ile sina mafunza, ina uchafu uchafu ndani.
Da.
Nadhani na akili ile.
Sema sawa, mimi bwana, mimi nimejifunza kupitia Mashadia, nimejifunza kupitia Mponji. Kwa sasa hivi bora niishi maisha ya kumwamini Mungu.
Hapo hapo brother umeongea point.
Maisha ya kumwamini Mungu.
Hata mimi kuanzia leo starehe sitaki tena. Wake za watu sitaki tena. Mimi nimeamua kumrudia Mungu wangu.
Kweli?
Unajua hata maandiko yanasema hivi, ni rahisi ngamia kupenya kwenye tundu la sindano kuliko tajiri kuona ufalme wa mbingu. Hakuna tajiri atakayeona ufalme wa mbingu kwa kizazi hiki.
Ila nikwambie kitu kimoja. Pamoja na kuwa na hiyo misemo, kumbuka kwamba matajiri wengi hawaanguki mapepo. Maskini wengi ndio wapumbavu. Mimi naomba niende. Waza hivi.
Ah, se Baraka. Hatujaonana siku kadhaa hapa.
Ndio.
Kuna mambo mawili matatu najua ndo mtu wangu wa karibu tunashirikishana. Sasa bwana, Shadia nimeshampeleka. Mage mwenyewe ndio hivyo, yuko kwa mamake mdogo anamfunda mawili matatu. Shadia nilipompeleka kwa bibi yake, dua zangu zimetimia. Bibi yake akasema nimlee mtoto. Na mimi niliamua kwenda kwa mama Mponji kidogo kunyonya, unajua mtoto wa kui kwa mama.
Mama Kama mkumbuke mama.
Ya nimefika kwa mama bwana, nimeenjoy sana. Kuna mambo nilikuwa ninayajua kwa ufahamu wangu, lakini yeye mtu mkubwa mkubwa tu kaniongezea content muhimu sana kipindi naelekea kwenye ndoa yangu ya pili. Mama kaniambia kwenye ndoa yangu ya kwanza sio kwamba Mama Shadia peke yake alikuwa na makosa. Ananiambia hata mimi nilikuwa na makosa kwa sababu ya muda. Anasema mwanamke anahitaji muda. Mimi nilikuwa busy sana na kazi. Sasa anasema binadamu akipata upweke huwa anatafuta sehemu ambayo itamtoa nini? Upweke. Sawa eh? Kwa akaniambia swala la kuomba radhi, umeona, akanifundisha mambo kadha wa kadha. Umeona? Mambo ya ibada, familia, mimi ndo mchunga familia, kwa hiyo nikisimama mimi katika Mungu manake hata familia nayo
Inasimama vizuri sana.
itasimama vizuri sana, si ndio eh?
Labda hapa mama hapa ameongea kitu kizuri sana kwenye kujali muda, kuangalia, yaani kumwangalia mke ni kitu kizuri sana. Kingine hivi Mponji, ulivyojenga ile nyumba kule ya pili ile uliohamia sasa hivi, Mama Shadia alikuwa anajua?
Hapana.
Kumwambiaga. Unajua asilimia kubwa watu wengi huwa tunasemaga kwamba tufanye vitu vyetu kisirisiri, lakini kuna madhara makubwa sana huwa wanayapata watu kwenye ndoa, hasa kwenye mambo haya mawili. Cha kwanza ni simu, cha pili ni huu usiri. Kwenye masuala ya mikataba ya kitu chochote hakutakiwi usiri kwa mke wako, lazima umwambie, kwa sababu ukisema ufiche, siku wewe ukaanguka ghafla pap, manake zile mali zako zote mtoto wako hapati, wala huyo mke wako hawezi kuzipata. Manake tayari umeshapoteza vitu, na vitu vingi sana vimepotelea huko. Wamechukua wengine, wanaweza wana ndugu ndo wanajua wanakibeba juu kwa juu. Mtoto wako amekufa maskini. Kingine swala hili la simu, ujue simu nyingi sana zimefanya watu wamekorofishana, hata ndoa hazina mna ndani. Mimi simu yangu ni ya kwangu tu mfukoni, wewe simu yako ni ya kwako tu. Sasa baadaye mle ndani kuna vitu vya siri vinapatikana, watu wamekufa na maukimwi kwa sababu ya kusema mimi siwezi kumfuatilia mke wangu, mimi mwenyewe mume wangu simfuatilii. Kachukua gonjwa huko kalileta ndani. Mwanaume ni mlinzi wa mke wake, Na mwanamke ni mlinzi wa mume wake kwa sababu ya kuepuka haya maradhi na ulinzi wa vitu vyote ambavyo mmevipambania viwe katika usalama na watoto wavipokee katika usalama. So unakumbuka kuna neno moja kwenye Biblia imeandikwaje? Mwanaume atapambana mpaka kufa, hakikisha anaacha urithi wa watoto wake, si ndio? Hasa umeacha kisirisiri umekufa, manake hamna mtu ambaye angekipata.
Kwa hiyo bana, ndio hivyo, nimesharudi ndugu yangu. Nadhani maandalizi yote yako poa. Labda twende pale nyumbani ukanishauri shauri ili kesho kutwa hiyo ndoa tuone tunafanyaje.
Wako hujauacha tu bado.
Ah, achana naye. Twende tukapange mambo.
Ila Baraka nikwambie kitu. Wewe rafiki gani sasa? Yaani wewe rafiki yangu wewe sio mtu mzuri. Kwenye ubwabwa tunakwepana yani. Yaani kutokunialika mimi kwenye sherehe ya Mponji. Eh? Yaani paka Mponji anialike mimi? Mponji anialike mimi. Yaani wewe mimi niko na wewe bega kwa bega. Bennett au nialiki?
Wewe mbona unishangaza mimi? Mponji amefanya nini?
Ngoja sikia au?
Amekualika Mponji.
Eh.
Wewe kakualika wewe Mponji.
Mimi ndio.
Huyu Mponji namjua mimi.
Eh.
Wewe nikwambie kitu wewe.
Eh.
Yaani Mponji wewe pale hakualiki. Wewe
Sasa kwa taarifa yako, Mponji amenialika na kadi amenipa VIP.
Mponji huyu.
Eh.
Wewe ule nani mashadi umepita afu
Wewe utaniona navaa suti na nitakaa siti ya mbele.
Mponji. Mponji.
Sasa Mponji, yani Mponji nimemla mke wake. Nyumba yake nimeuza, nimekula hela zake. Na ubobo anakula.
Eh?
Ubobo wake.
Pale.
Ndio hivyo.
Labda sio mimi. Labda sio mimi. Yaani nakwambia Mponji hawezi kufanya tukio kama hilo. Na sherehe uingii.
Sasa mimi naingia na ubobo anakula.
Baba hauli.
Yaani mama Sheda amekuwa mtamu na ubobo atakuwa mtamu hivyo hivyo.
Eh? Yaani matukio yote uliyomfanyia Mponji, alafu na ubwabwa ule, hauli ubwabwa, hauli ubwabwa.
Mimi ubobo nakula.
Nini?
Ubobo mimi nakula.
Hauli. Hauli ubwabwa. Wewe matukio yote uliyomfanyia Mponji yale unakulaje ubwabwa?
We. Wewe kana mimi sio ubobo babako.
Hata huyu sio babangu. Mponji ni rafiki yangu mimi. Wewe toka muda ulikuwa unamkataa Mponji, unakulaje ubwabwa?
Blaza, wewe mimi nakula.
Hauli ubwabwa. Mimi nakwambia.
Wewe ubobo wa Sheda kwa mtamu.
Mimi nitakuwa pale.
Nini?
Leo sitakufumua jiwe mimi nakwambia ubwabwa uli.
Nini? Ubobo nakula.
Kimaro ubwabwa uli.
Yaani jinsi mama Sheda alivyokuwa mtamu na ubobo atakuwa mtamu hivyo hivyo.
Eh?
Eh.
Ukiwa Mponji mtamu, namfuata nayo kadi unarudisha.
Eh. Hii.
Naenda kusema.
Wewe vipi?
Naenda kusema.
Wewe.